Ka ayati almawarithi, kama mfano aya za mirathi, walhududi, na za adhabu, walkafarati, na kafara. Aya za mirathi zinasema lidhakari mithlu hadhil unthayaini, mke atapata robo ya mumewe kama mumewe aliyekufa hana mtoto, na mume atapata nusu ya mkewe kama mke aliyekufa hana mtoto. Yako wazi, wala hatuzozani katika hesabu hii. Na za adhabu ndo zile tusema kwamba mzinifu kupigwa bakora, mwizi kukatwa mkono, muuaji naye kuuliwa. Hizi tunakubaliana sote, ingawa hazitekelezwi kwa asilimia kubwa kabisa hapa duniani, lakini tunakubaliana kwa ndivyo zilivyo sheria za Kiislamu. Hududi ndio sheria za adhabu. Walkafarati, na kafara kama zile za kusema kuwa mtu atatakiwa afunge siku 3, kama hawezi alishe maskini 60 au avishe nguo maskini 60. Ziko hizo kafara za kila aina katika. Au yule ambaye amemgongoza mkewe kafara yake imetajwa, au ya kuvunja kiapo ndio ile ndio sema mwanzo, kafara yake imetajwa. Hizo zote tunakubaliana kwamba kafara zake ndio zile zile. Kama huijui fiqh itabidi urudi sasa ukasome fiqh. Maana hapa natoa mfano tu kalf kafarati. Sasa ukitaka nianze kusomesha kafara zote kwa sababu wewe huzijui tena, hilo tatizo lako wewe, ukasome somo la fiqh Au mwalimu anayesomesha fiqh umuulize, anatoa hiyo mifano. Nasema haya tunakubaliana. Qala Allah Ta'ala, akasema Mwenyezi Mungu tukufu, la yusikumullahu fi auladikum, anakuhusiani Mwenyezi Mungu katika watoto wenu, lidhakari mithlu hadhil unthayaini, mtoto wa kiume apate sawa na fungu la wanawake wawili. Iko wazi aya. Al-ayatu aya 11 mpaka 12 min surati Nisa, kaitizama. Waqala subhanahu wasariqu wasariqatu, na anayeiba mwanamume na anayeiba mwanamke, faqta'u aydihuma, kateni mikono yao. Suratul Maida hiyo ni sura 5 aya 38, kaitizama. Azani atwazani fajlidu kulla wahidi minhuma mi'ata jalda, Suratul Nur kaitizame sura 24. Kasema aya pili, si aya pili. Azani atwazani aya pili. Ni ya pili kweli katika Suratul Nur. Jaafar unakumbuka ni ya pili Suratul Nur ni aya ya pili, azani atwazani Basi ndio sawa. Sura 24 sawa, aya ni ya pili. Azani atwazani. Walladhina yudhahiruna min nisaihim, na wale ambao wanawagongoza wake zao. Yani wanawafanyia unaniza wake zao na migongo ya mama zao au dada zao. Ndio dhihari. Na ikachukuliwa kwamba kumfananisha tu mke na mwanamke ambaye wewe huwezi kumuoa inaitwa dhihari. Walladhina yudhahiruna minkum, na wale ambao wanagongoza min nisaihim, wake zao, thumma yauduna lima qalu, kisha wanageuka kwa wale wanasema wakarudi kukaa nao. Fatahriru raqabati min qabli an yatamassa, basi aache mtumwa huru kabla hawajagusana, na kugusana linajulikana fumbo hili maana yake nini. Haya kama nilivyosema ni mambo ya fiqh. Kama hujajiongeza kwenye fiqh, sisi hapa tusomeshi fiqh, tunasomesha usulul fiqh. Urudi ukajiongeze vizuri zaidi katika fiqh. Suratul Mujadila aya 3. Ni sura 58 katika orodha ya sura za Qur'an. Fahadhi nususun qat'iyatu dalala, basi dondoo hizi ni za uhakika onesheo lake, ala ansibati almirathi, juu ya viwango vya mirathi, wa qat'i alyadi, na kukata mkono wa mwizi, wal jaldi 100, na kupiga mijeledi 100 fi zina, katika zina, wa 80 fil qadhfi, ingawa kutolea mfano ile ya qadhfi. Thumma lam yakul lahum shuhada illa anfusuhum, ndio imekuja kule. Wa itqu raqaba, na kuacha mtumwa huru, fi kafarati dhihari, katika kafara kuongoza, au siyami, au kufunga. Hakuiendeleza aya mpaka mwisho, au litaami, au kulisha, ambayo ukisoma mpaka mwisho utayakuta yote hayo yametajwa. Wanasu dhanni, hizi ndo qat'iyyu dalala, ziko wazi kabisa, wala hatuna ndani yake kufahamu pengine, kila mmoja akafahamu vile vile alivyofahamu mwenzake. Wanasu dhanniyu dalala, na dondoo ambalo onesho lake ni la kudhani, yani kila mmoja anaweza akafikiri anavyoona yeye. Huwa alwaridu fil Qur'an, lililokuja katika Qur'ani, alladhi yahtamilu akthara min ma'na wahid, ambayo inawezekana kuwa na zaidi ya maana moja, fi majali ta'wili, katika uwanja wa mrejesho au wa tafsiri. Ta'wili ni mrejesho, kila mmoja anavyoirejesha ile kwenye aya nyingine anapata tafsiri anayoiona yeye inafaa. Kwa hivyo mnakwenda kuelewa katika vitu tofauti. Ndio yale wanayosema watu wa Tanzania bara, wanasema Mnyamwezi akikwambia aisee, leo nakuja kula kwako, niandalie chakula, basi msongee ugali, kwa sababu yeye akisema chakula anakusudia ugali. Umenifahamu? Lakini mtu wa Zanzibar akisema leo nakuja kula kwako, niandalie chakula, usimpikie ugali, mpikie wali, kwa sababu yeye akisema chakula anakusudia nini? Wali. Tumefahamiana vizuri? Kwa hivyo kila mmoja ana tafsiri yake juu ya neno chakula kwa mujibu wa utamaduni wake na mazingira yake. Kwa hivyo unataka kumjua akisema chakula anakusudia nini? Warusi wao ukisema chakula kwao ni mikate.
Kwamba leo nitakuja kula kwako chakula cha mchana, usije ukamwandalia wali au ugali, tengeneza mikate na michuzi, ndio kula yao. Sasa kila mahala na utamaduni wake. Kwa hivyo inakuwa neno chakula pale ni dhanniyu dalala, maana yake si ya uhakika. Kila mmoja anaitafsiri kwa mujibu wa vile mazingira yake yanavyokwenda, na utaziona huko mbele zinapokuja dhanniyu dalala zikatoa mizozo ya kitafsiri. Anasema mithlu lafdhi almushtarak, mfano tamko tata au tamko lenye maana zaidi ya moja ndio lafdhu mushtarak, tamko tata. Watu wa mantiki wanalitaja hilo mushtarak, watu wa usuli wanalitaja mushtarak. Mushtarak ni neno ambalo lina maana zaidi ya moja. Kama sisi kwenye Kiswahili neno shemegi kwa mfano, nikisema huyu ni shemegi yangu, kila mtu atajiuliza shemegi yako kwamba amekuolea dada yako au umemwolea dada yake, kwa sababu linakwenda pande zote mbili. Au mkwe, linakuja mkwe aliyetoa binti yake akaolewa na mkwe aliyeoa binti wa mtu, naye ni mkwe vile vile. Kwa hivyo hilo nalo ni mushtarak, lina maana zaidi ya moja. Katika lugha ya Kiswahili linaitwa neno tata, yani huku linakwenda na huku linakwenda. Kwenye Kiswahili ndio tunayo mengi kuliko lugha nyingi duniani. Sisi tuna neno kamba. Kuna kamba ya kufungia na kuna kamba mdudu wa baharini. Umenifahamu? Na katika lugha ya Kigunya kamba manake kasema. Na alikuwa mwalimu kule Lamu anaitwa Mwalimu Kamba jina lake. Ikaja sentence Mwalimu Kamba, kamba mfunge kamba kwa kamba. Hapo maneno sasa. Ziko kamba nne. Mwalimu Kamba kamba, yani Mwalimu Kamba kasema mfunge kamba kwa kamba, mfunge yule mdudu kamba kwa kamba hii ya kufungia. Zimo kamba nne na kila moja na maana yake. Sasa mushtarak ni neno moja lina maana zaidi ya moja. Inaweza kuwa mbili, inaweza kuwa tatu. Inategemea kwa mujibu wa lugha jinsi ilivyo. Tumefahamiana vizuri hapo? Kama Kiswahili ukisema mbuzi, mbuzi maalum ina maana ngapi? Hebu mbuzi na nani na nani? Unaona kazi hiyo? Kwa hivyo hilo ndo neno mushtarak. Neno mushtarak ni neno moja lakini lina maana zaidi ya moja. Hajaulizwa yeye lakini ndo kajibu.